Hatuna budi kukubaliana na hili, maana ni kwa mapenzi yako. Ndiwe pekee utoae na utwae, ndiwe pekee utoae na utwae, ndiwe pekee utoae na utwae, pale muda unapofika. Hatuna budi kukubaliana na hili, hatuna budi kukubaliana na hili, hatuna budi kukubaliana na hili, maana ni kwa mapenzi yako. Ndiwe pekee utoae na utwae, ndiwe pekee utoae na utwae, ndiwe pekee utoae na utwae, pale muda unapofika.
Ukomo wa maisha ya mwanadamu ni fumbo kwa kila mwenye uhai. Hapo ndipo Mungu husimama bila kuingiliwa na yeyote. Pale roho inapouacha mwili, tayari kwa kuyarudia mavumbi, tulio hai hubaki tunasema jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu na utabaki hivyo milele yote, hakuna zaidi. Lolote linalotokea kwetu ni wewe umeliruhusu. Hatuna budi kukubaliana na lolote unaloamua wewe kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Umetuacha wapweke, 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 bado tulikuhitaji. Daima tutakukumbuka,
Twatiwa nguvu na neno lako Mungu, kwamba tutawatangulia wote waliolala mauti katika Bwana utawanyakua kwanza wao, kisha tuliosalia. Umetuacha peke, bado tulikuhitaji sana sana, daima tutakukumbuka, tutaonana kule kule.
Kama vile mshumaa unapozima pindi uelemewapo na upepo. Ni kweli mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Lakini lipo tumaini moja juu ya wafu wote wafao katika Bwana, naam, wasema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Kwa